Jinsi ya kuzuia kufika kileleni kwa haraka. Tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni tatizo linalowakumba wanaume wengi na kufanya wapate aibu kutokana na kushindwa kumridhisha mwenza wake. Sababu ya tatizo hili huweza kuwa la kibaiolojia na kiakili na kisaikolojia. Kama wewe ni miongoni mwa wanaopitia changamoto hii, fuata njia hizi kuzuia changamoto hii. Njia ya kwanza, kujenga tabia ya kufanya mazoezi ya viungo. Mwili wenye afya nzuri daima hufanya kazi nzuri. Kwa hiyo kitu rahisi cha kufanya ni kujenga tabia ya kufanya mazoezi ambayo husaidia kukujengea afya njema na kupata mzunguko mzuri wa damu. Kama una mwili wenye afya, basi inaweza kukusaidia namna ya kufikiri ambayo kuchangia kuweza swala zima la kuwahi kupizi. Hii hutokana kuongeza kujiamini na kujiusudu. Fanya mazoezi yasiyochosha kama mazoezi ya viungo, mikono, miguu na kadhalika. Usijichoshe na mazoezi magumu, yanaweza kukupelekea kuumwa. Njia ya pili, pumua vizuri na kikamilifu. Kiungo chochote cha mwili huhitaji nguvu kamili ili kufanya kazi, na ndivyo ilivyo kwa habari ya viungo vya uzazi. Unapopumua vizuri na kwa ukamilifu, kiungo hiki hupata nguvu ya ziada. Mbinu mbalimbali za kupumua husaidia sana. Njia ya kuzuia kupizi mapema kwa kupumua. Baada ya kuingiza tu, jaribu kupumua kwa ufasaha ili mwili uweze kupata hisia kabla ya kuanza kufanya msuguano. Njia ya tatu, mshirikishe mwenzako kikamilifu. Kuridhika kimapenzi ni tukio ambalo wote wawili mnaridhika kikamilifu. Ili kujifunza kuzuia kukojoa haraka, ni vizuri kuwasiliana na mwenza wako wa kimapenzi. Anaweza kukusaidia kushinda tatizo hili la kiaibu. Kila unapohisi unataka kukojoa mapema, sema ngoja na usitishe kwanza shughuli zote kwa muda kidogo. Njia ya nne, kabla ya kwenda kuanza tendo. Kwa mfano, upo ofisini na unajua jioni unakwenda kushiriki, basi jitahidi usiwaze hayo mambo, chukulia kama ni kitu cha kawaida. Kuwaza ngono sana inaongezea msisimuko kiasi kwamba ukimgusa mpenzi wako tayari umekwisha achia hata kabla ya kuingiza uume wako kunako. Njia ya tano, jiepushe na staili zenye kuchochea kukojoa haraka, kwa mfano mbuzi kagoma kwenda, chuma tembele na kadhalika. Hii ni ngumu kujizuia kukojoa hasa kwa bao la kwanza, maana panapo kuwepo na hisia ya hali ya juu sana kiasi kwamba ukigusa tu tayari. Hivyo ni vizuri staili kama hizi zikafuata baada ya bao la kwanza ili uweze kufurahia vizuri zaidi. Njia ya sita, fanya mazoezi ya kukojoa na kubana mkojo mara kwa mara. Hii ina maana kuwa unapokojoa mkojo unaachia, theni unakatiza, unaendelea tena, alafu unakatiza tena. Fanya mara 3 hadi mara 4 kila unapokwenda kukojoa. Hii ni muhimu kwa ajili ya kuongeza uwezo wa misuli ya uume kuwa imara. Njia ya saba, ondoa fikra za kimapenzi unapohisi unataka kukojoa na mwenza wako hajalizika. Unapokaribia, unaweza kuondoa mawazo ya tendo la ndoa na kufikiria jambo lolote ambalo liko nje ya mapenzi. Hii itakufanya upunguze hamasa ya kuchochea kumwaga haraka. Ukifuata njia hizi, utamaliza kabisa tatizo la kuwahi kufika kileleni, utamfurahisha mwenza wako na kuilinda ndoa yako pia pamoja na mpenzi wako. Kutokuridhika kimapenzi ni sababu kubwa ya mwanamke kuchepuka. Usimtese mwenza wako kwa kukosa haki hii muhimu ya kufika kileleni. Chukua hatua. Linda hisia za mwenza wako. Usikubali kumwacha mwenza wako ateseke, ahangaike kwa sababu ya hisia zako za kuwahi kufika kileleni mapema.